Kutokea Yanga WhatsApp headquarter, admini mkuu, admini kama admini. E bana, ni aje?
Poa, mambo vipi?
Mambo fresh?
Fresh.
Poleni kwanza kwa kupoteza Sudani na kuondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa.
Ni sehemu ya football. Unajua football ndio ilivyo. Sio tu sisi, kuna TP Mazembe, kuna wenzetu pia wengine wameweza kushindwa kuendelea. Lakini tunashukuru Mungu hata hapo tulipo sasa tuko shirikisho, kuna shida.
Mmejiandaje shirikisho? Watu najua kwenye malengo ya klabu hayakuwepo, kubwa zaidi ilikuwa ni kufika wala watu wa makundi ya klabu bingwa. Vigogo kule ukijaribu kuangalia, kuna timu nyingi umezungumzia, TP Mazembe, kuna watu kama Pyramid ambao na wenyewe sasa hivi wamekuwa moto kweli kweli. Mnaiona safari yenu ya namna gani?
Mimi naweza nikakwambia kwamba kama ni vigongo, sisi wenyewe ni vigongo kwa sababu tuko nao katika level moja ambao tunaenda kucheza nao, ni ligi moja ambao tunaenda kucheza nao shirikisho. Kwa hiyo ni size yetu pia. Kwa hiyo sisi tukipewa all in all, mpira ni mchezo wa wazi, tutaona nini kitakachoenda kufanyika na imani timu yangu itafanya vizuri na haiwezi kurudia makosa, au nadhani viongozi watakuwa wameshaona baina ya matatizo ambayo yapo ndani ya klabu, kama sehemu za kuziba, sehemu za kufanyia maboresho, watakuwa wameboresha. Nadhani shirikisho tutafika mbali hata kuchukua kombe kabisa.
Mashabiki wengi wamekuwa na wasiwasi sana na kikosi chao kulingana na hali hii inayopita kwa katika majuma haya mawili, sare ambayo walitoka Dar es Salaam dhidi ya Al Hilal, lakini baadaye kwenye mchezo ambao walipoteza kule nchini Sudani, wameanza kuwa na mashaka hasa na kikosi chao kulingana na namna ambavyo kimekuwa kifanya vizuri ligi ya ndani, lakini nje ya mipaka ya Tanzania imekuwa tofauti. Wewe kama shabiki ama mwanachama wa Young Africans, izungumze timu yako, unaiona wapi tofauti na namna ambavyo wanazungumza wengine?
Na siku zote hata katika utafutaji kuna kupata na kukosa. Na ukiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, shabiki unayetambua thamani yako, shabiki unayejielewa, lazima ukumbuke kwamba kuna siku uta lose. Sio kila siku uta gain, kuna siku uta lose. Je, umejiandaa vipi kuipokea hiyo siku? No one is perfect, hauwezi ukawa kila siku unashinda, kila siku unashinda, kuna siku utashindwa. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga ambao tunajitambua, tumeshajiandaa, tulijiandaa mapema kwa vyote vitakavyotokea kwamba kushinda au kushindwa. Kwa hiyo tunapojiandaa kwenye kushindwa ni sasa kila mtu anapokeaje. Lakini ukiniuliza mimi ninayejua football, nitakwambia ni football kwa sababu always ukiangalia timu zilizotolewa sio kwamba ndo timu ya kwanza ilo draw. Kwanza ninaweza nikakurudisha nyuma kidogo. Yanga tumecheza na Wasudani hapa kwa Mkapa. Siku tunacheza sisi kuna kama michezo mitano ilikuwa inacheza siku hiyo. Timu pekee ambayo ilitoa sare ni Yanga, zingine zote zilifungwa nyumbani. Na zilifungwa nyumbani, lakini timu ambayo ilikuwa nyumbani ilitoa sare ni Yanga peke yake. Na hakuna timu iliyoshinda ikiwa nyumbani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tulikutana na kitu ambacho ilikuwa ni mchezo mgumu, sawa, ambao ulikuwa unahitaji matokeo kama hayo. Kwa hiyo siwezi kusema sana kwamba itakuwa itakuwa na kufuru Mungu, kwa sababu ukiangalia hata timu zingine kama TP Mazembe, kuna timu kubwa kubwa nyingi ambazo zimeshindwa kufanyaje kufuzu. Kwa mimi kama shabiki nachukulia ni sehemu ya mchezo, nachukulia ni sehemu ya mapungufu ya timu yangu, itaona wapi naboresha ili tuweze kufanya vizuri.
Wengi walikuwa wanaichukulia Al Hilal kama timu fulani hivi ambayo ni size ya Young Africans, na Young Africans walikuwa na uwezo wa kufuzu kupitia kwa Al Hilal. Wewe mwenyewe kwa namna ambavyo umewatazama, achilia mbali kabla ya mchezo kwa maana rekodi zake za kimataifa, lakini baada ya mchezo wa kwanza, lakini mchezo mwingine wa pili, umeona Al Hilal wa level gani tofauti na ninyi Young Africans?
Al Hilal ni timu nzuri kwa sababu Al Hilal kama nakumbuka ishawahi kucheza nusu finali ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo ni timu kubwa na timu kubwa zikikutana unaelewa inakuwaje. Ni timu kubwa zikikutana timu kubwa nyenzie lazima nyasi zitaongea. Kwa hiyo nadhani matokeo tuliowapata sio wazuri kivile, ukiangalia nisema tu ni bahati ambayo sisi tulikosa kupata. Lakini kimchezo tumecheza vizuri, huku tumecheza vizuri, kwao tumecheza vizuri, ni bahati tu haikuwa upande wetu. Ukiangalia kama Fiston Kalala Mayele kakosa magoli ya wazi kibao. Kwa hiyo yani tulikuwa tunawamudu, hata ukiangalia difference ya mchezo tunaongoza. Kwa hiyo ni wa kawaida tu kwetu, tuseme ni size yetu kabisa. Sema ni bahati haikuwa upande wetu.
Hili swali nimekuwa nikiliuliza sana na mara nyingi kila unayezungumza naye hasa kwa upande wa mashabiki wa Young Africans anazungumzia bahati. Bahati inatokana na nini na kwa nini Young Africans pekee ninyi ndio mnakosa bahati?
Sio kwamba kukosa bahati Young Africans pekee, ni kutokana na siku ya mchezo. Unajua hizi michezo inakuwa na morali wake kwamba siku hiyo Mwenyezi Mungu kapanga mpate, kama hajapanga hata mfanyeje. Tulipata magoli mangapi hapa yalikataliwa? Ndio bahati tunazozizungumzia. Kwa hiyo unaweza ukakipata na kikawa sio, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajapanga iwe, haiwezi kawa.
Kwa hiyo ni moja ya bahati ambayo tunazikosa pia. Football ni mchezo una matokeo mengi. Usijipange tu kwenda kushinda moja kwa moja, kuna kushindwa pia na bahati ikiwepo.
Na bahati ikiwemo.
Kwa hiyo bahati tulikosa, tukashindwa kufaulu kwenda mbele.
Mnakwenda kukutana sasa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Mmesahau ya klabu bingwa kwa sababu tayari mpo shirikisho. Mnarejea kwenye wiki ambayo mnakwenda kukutana na mtani. Mipango yenu, maandalizi yenu yako vipi? Kwa sababu mtani anaingia na ari kubwa kwa sababu yeye amefuzu kwenye hatua ya makundi. Ninyi walau kidogo mna wasiwasi kutokana na kile ambacho mmekipata kwenye michuano ya kimataifa. Mnaingia na approach gani kwenye mchezo huu?
Uzuri wa Young Africa, mimi nachoshukuru kwa mashabiki mpaka kwa benchi la ufundi. Sisi tukimalizana na wewe tumemaliza. Haturudi tena nyuma kwa kudiscuss. Kwa hiyo tulivyomalizana na Al Hilal tumemalizana nao. Tunachoangalia sisi, tuna focus mchezo gani ambao uko mbele yetu. Mchezo ambao uko mbele yetu ni tarehe 23 tunacheza na Simba Sports Club ambao ni watani wetu wa jadi. Pia ni timu kubwa mojawapo hapa Tanzania, ukiachilia Yanga inafuata Simba. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaenda kucheza nayo ni kubwa, lakini pia ni mchezo ambao unakuwaga ni mgumu siku zote na matokeo siku zote huwa hayatabiriki kwamba nani atashinda. Lakini kwa Yanga nadhani ilivyokuwa na njaa, sidhani kama tutawaacha salama, kwa sababu tunahitaji kushinda. Hatuhitaji chochote. Unbeaten yetu tunataka tuendelee nayo ndani ya Tanzania, tuwe na unbeaten, kwa sababu unbeaten tumeshaharibu. Unbeaten ya nje tumeshindwa kuimudu, lakini ya unbeaten ya ndani trust tutaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo Simba sisi watatusamee, tunachohitaji ni ushindi. Na ukiangalia kwa kipindi hiki mashabiki wanahitaji kupata faraja kutoka kwa Yanga. Na Yanga sidhani kama kuna mchezaji au viongozi hawajajiandaa kwenye hili swala kwa ajili ya kuhakikisha tunapata ushindi kwenye hiyo mechi.
Nani ni unbeaten kwenye mechi hii kati yenu ninyi na Wekundu wa Msimbazi Simba? Wengine wameshinda, wana rekodi nzuri ya mechi zao kwenye mfuatano hasa za kimataifa. Ninyi mmepoteza. Mnajiona kuwa underdog?
Tukiongelea unbeaten tunaongelea katika NBC Premier League. Nikiongelea NBC Premier League, sisi tuko unbeaten. Tunaongoza.
I mean kwenye mechi hii nani anaingia kama underdog kati yenu ninyi na Wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba anaingia kama underdog kwa sababu Simba tumempiga michezo mingapi?
Why?
Juzi tumetoka kushinda. Kwa hiyo bado yuko chini. Yaani yeye ataingia na pressure ya kulipiza kisasi ili tena aanze kazi nyingine ya kuweza kutufunga. Lakini sisi tunaingia ni wakubwa, tunaenda kumaliza kazi. Na unaelewa kazi yetu na Simba waga ikoje. Umeona ni mechi ambayo nadhani ni mechi ngumu ambayo waga ni tough kidogo, inatupa mushkeli, lakini mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa na tunaamua kupata ushindi.
Kwa baada ya ninyi ndio anafuata Simba.
Kwani Yanga imezaliwa mwaka gani?
Kwa umri
Yanga ina makombe mangapi?
ya ligi kuu.
Sasa majibu nadhani unazidi kuyapata. Yaani hata ukiangalia hata pesa Yanga ina thamani ya shilingi ngapi?
Bana wewe usiniambie.
Yaani tunaangalia vitu ambavyo unajua Yanga inazidi kudevelop siku hadi siku. Kwa mfano leo Yanga imesign deal na UNICEF, kampuni tuseme ni shirika la dunia. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika timu ya Tanzania. Ni kitu ambacho pia nakudhihirishia Yanga ni kubwa, kwa sababu kadri siku tukiitwa Serena, tukiitwa wapi, ni madili makubwa makubwa yanayosainiwa. Kwa hiyo ni moja ya klabu kuwa ni kubwa, na tunakuelekea sisi tutakuwa Tanzania tutakuwa na level ya kufananishwa na timu yoyote. Ukiangalia kwa mapato, ukiangalia kwa kila kitu. Tunazidi hata aina ya wachezaji tuliokuwa nao, kocha tuliye naye, umeona, achilia mbali na vitu vingine vyote, kikosi tulicho nacho sisi ni cha gharama. Yeah.
Amezungumza leo kwenye baadhi ya mitandao, kuna clip inatembea ya mkurugenzi wa soka la vijana, nafikiri title yake itakuwa hivyo kwa klabu ya Young Africans, Mwinyi Zahera, akizungumzia ubora wa wachezaji, hasa akielezea kwamba Simba wanatokana na ile ari ya kuwepo kwenye michuano hiyo na kuamini kwamba wanaweza, tofauti na ninyi Young Africans. Unakubaliana naye kwa asilimia ngapi kutokana na kile ambacho amekizungumza?
Sijakuelewa vizuri.
Hujanielewa, hujanisikia?
Sijakusikia vizuri hapo,
Kwenye mitandao ya kijamii amezungumza kwenye moja ya redio mkurugenzi wa soka la vijana, nafikiri title yake kama mtakuwa sijakosea itakuwa hivyo, Mwinyi Zahera, kwenye kitu ambacho amekizungumza hasa kwenye soka la kimataifa, akaeleza kwamba Simba kinachowapa mafanikio ni kwa sababu wana ile ari ya uwepo kwenye michuano hiyo ya kimataifa na kuamini kwamba wanaweza kufanya hivyo na ndio maana wanafanikiwa, tofauti na upande wa Young Africans. Akamtaja pia baadhi ya wachezaji ambao kwake anaona alikuwa anahitaji kuwapa walau somo waweze kufanya vizuri zaidi, akiwemo Juma Shabani. Unaungana naye kwa asilimia ngapi ama unapingana naye kwa namna gani dhidi ya hiki ambacho amekizungumza?
Ukisema kwamba Simba wana ule kujiamini kwa sababu wameshiriki klabu bingwa, sidhani kama Yanga haijawahi kushiriki klabu bingwa. Tumeshiriki mara kadhaa.
Kwa hiyo sisi pia ni wazoefu kushiriki kwenye mashindano. Sema ni kama nilivyokuelezea awali, ni kutokana na nani umekutana naye, kipindi gani, umepitia changamoto gani na bahati gani ambayo ilikuwa inatakiwa kwa kipindi hicho iwepo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba eti naungana na labda kusema kwamba Simba ni wazoefu au kusema kwamba Yanga sio wazoefu. Yanga imeshiriki.
Kwenye miaka ya hivi karibuni wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa top kwa sababu makundi, robo finali wao kama ni kitu ambacho wamekizoea kwenye miaka mitano, I think mara tatu ya klabu bingwa, alafu shirikisho mwaka msimu uliomalizika wamefika pia robo finali. Ni kama tayari wameshaanza kuzoea hizi hatua tofauti na ninyi. Nafikiri ndicho ambacho alikuwa anamaanisha Mwinyi Zahera.
Football haina kuzoea. Football haina kuzoea. Mbona Simba katolewa mwaka jana nadhani mapema tu. Kama ni kuzoea singetolewa. Football haizoeleki kiivo yani. Yaani uzoefu wa kusema kwamba umeenda umeenda umeenda. No, football haiko hivyo. Football ni kulingana na wewe umejiandaa vipi na umepangwa na nani. Sisi tungepangwa na wale vibonde, mbona ilikuwa mapema sana.
Ndio wapi tena?
Vibonde kama wale tungepangwa nao sisi.
Zalan.
Wizarani kibonde.
Usiniambie unazungumzia Primeiro de Agosto.
Mimi sijui nazungumzia nani, lakini nakwambia tungepangwa nao wale, mbona kweupe?
Kwa hiyo baada ya Zala
Mapema sana. Timu imepigwa 6 na Namungo. Sasa sisi tungeshindwaje kupita sisi?
de Agosto au
Wanaume tumepambana, umeona na wewe mchezo ulivyochezwa, umeona. Lakini ndio hivyo, bahati tu haikuwa upande wetu. Tusubiri shirikisho huku tuone tutafanyaje.
Bana, zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao tayari kama wameshaanza kukata tamaa dhidi ya timu yao, hasa kwenye ubora wa wachezaji lakini pia benchi la ufundi.
Mimi na imani kwanza hakuna shabiki ambaye amekata tamaa. Atakuwa sio shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga yoyote hajakata tamaa, lakini shabiki wa Yanga yoyote ni ataendelea kuisupport timu yake na kuiombea dua. Unajua sisi mashabiki tuko kategori mbalimbali, lakini kama ni shabiki ambaye una kadi yako ya wanachama na unaelewa kabisa mimi nini ninachokifanya, usitegemee kila siku nyumbani kwenu utakula nyama, kila siku utakula nyama. Kuna siku utakula dagaa, utakula mchicha, utakula nini. Na siku zote katika football usitegemee kila siku utapata positive. Kama nilivyokuambia awali, kuna positive na negative. Kwa hiyo inapokuja negative ipokee kama negative, imeshakuja. Hauna haja ya kuanza kulaumu, kuanza kumkatia tamaa. Mbona tulipokuwa tunashinda ulikuwa umlaumu fulani, lakini tumeshindwa unaanza kulaumu. No, tusiwe mashabiki wa aina hiyo. Tuwe mashabiki wenye faida kwa klabu zetu. Tuwe na timu zetu kwenye shida, tuwe nazo timu zetu kwenye raha pia. Na mimi nitoe wito tu kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wengine wote wa timu zetu. Tujitahidi kuzipenda timu zetu, tuzipende timu zetu kwenye shida na raha. Umeona? Yaani kwenye shida ipende timu yako, kwenye raha ipende timu yako, utawini.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.